Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni katibu wa chama cha ama katibu wa vyama vya wafanyikazi hapa nchini Kenya, COTU, namzungumzia Mheshimiwa Francis Atwoli, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto alifanya mpango mzuri ama mpangilio mizuri wakati ambapo ameweza kuongoza kongamano la mabadiliko ya tabia nchi nchini Kenya, ama kongamano hilo ambayo limeweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka mataifa ya kigeni na viongozi ambao wameweza kuongoza kongamano hilo. Kulingana na Atwoli, anasema kwamba Rais William Ruto aliweza kujipanga vizuri na kongamano hili liliweza kuendeshwa kwa njia shwari, ambapo kongamano hilo limeweza kutamatika siku ya leo. Kulingana na Atwoli, anamtaja Rais William Ruto kuwa mtu ambaye ako na mpangilio mkubwa na ameweza kuifanya Kenya kuwa kwenye hadhi ya juu, na amesema kwamba Kenya ni mojawapo ya mataifa makubwa ambaye sasa yanajulikana barani Afrika, na kwa mara ya kwanza tumeweza kushuhudia kongamano la mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika yakiweza kuandaliwa hapa nchini Kenya, ambapo kongamano hilo liliweza kuandaliwa kule maeneo ya KICC jijini Nairobi.